Habari, naitwa Swaibu Hassan Iliwa, karibu. Hii ni JiriwaZ Tech TV. Lakini kabla ya kuendelea na mada, nikukumbushe bonyeza alama ya subscribe, halafu utasubiri kidogo, utabonyeza kialama cha kengele. Hiyo ndio njia sahihi ya wewe kupata haraka zaidi, na pia wewe ndiye utakuwa unapata taarifa za kila jambo linaloendelea hapa Jiriwas TV kwa mabadiliko yoyote ama maboresho yoyote. Leo tutakwenda kujifunza namna ya kuweza kumhaki ama kumtrack mpenzi wako ama mtu wa karibu sasa katika social network. Kupitia program hizi unaweza ukapata message za WhatsApp, Facebook, Twitter, Skip na mitandao mingi unayoijua wewe ya kijamii, na pia hata simu na vitu vingine. Kupitia application hii unapaswa kufanya mambo yafuatayo. Tulielekeza namna ya kuweza kumonitor simu ya mhusika na kusoma message zake na kuangalia na simu zake, lakini kumbuka tunatumia simu ya mhusika. Cha kwanza, ili kuunganisha, ewe mwenye mpenzi ambaye ana smartphone na ungetaka kujua taarifa zake, chukua simu ya mhusika ishike mkononi kwa dakika zisizopungua 5 ama 4, itategemea na spidi yako pia na spidi ya mtandao ya eneo husika. Kama utakuwa hauna MB au hana MB kwenye simu yake na wewe simu yako una megabytes, basi utapaswa kuunganisha internet kwenye simu yako na kisha uwashe kitu kinaitwa hotspot wifi, halafu kwenye simu ya mhusika utawasha wifi, utaunganisha ili kutumia internet kwenye simu ya mhusika kutoka katika simu yako. Utaingia katika faili la internet. Tuanze. Hii ni browser. Kwa watumiaji wa hizi simu za Android, naamini kuna kitu kinaitwa Chrome. Chrome ni faili moja nzuri sana. So utakwenda kutafuta faili la Chrome. Faili la Chrome ni hili hapa. Hapa juu katika faili la Chrome hapa tutaandika neno Hoverwatch. Hoverwatch hii hapa, Hoverwatch. Utasubiri Hoverwatch iweze kufungua katika simu yako. Oh my god, network is too raw. Road, sorry. Haya ni matatizo tu ya mtandao kwa eneo langu husika hapa, bali hakuna shida. Na kwenda kuendelea tu. Hoverwatch. Samahani, huu ni mtandao tu. Amini unaona hapa juu H inawaka kwa shida, mtandao uondoke, na spidi ya mtandao husika ni ndogo sana. Hebu tuanze. Sasa hapa tutakwenda kusearch tena Hoverwatch. Hoverwatch. Tuwasearch upya tena Hoverwatch.
Sorry kwa usumbufu huu, simu yangu kidogo mtandao unashuka sana, lakini sio mbaya. So ukishafungua Hoverwatch kama hivi kupitia Google, utashuka chini utakuta website kamili ya Hoverwatch. Imeandikwa Hoverwatch alafu ni www.hoverwatch.com. Uta-click Hoverwatch hii hapa chini pili. Utasubiri iweze kuunganisha na kukuweza kukufikisha katika peji yao. Pole sana, haya ni matatizo ya mtandao, lakini naomba tuvumiliane. Kwa eneo husika hapa leo kuna shida ya mtandao. Sasa naenda slow hivi, japokuwa kwa itakuwa na kukosti, lakini sio mbaya. Sasa mtandao uko chini sana. Issue ni kwamba tukishaifikia hii Hoverwatch hapa, itakuruhusu wewe itafunguka Hoverwatch. Ikishafunguka mbele inakuonyesha sehemu ya kuandika email na password. Sawa, hapo ikisha kuonyesha email na password, ni kwa utachukua email yako unayoiamini. Kumbuka hii tunafanya kwenye simu ya mhusika. Simu ya nani? Ya mhusika. So ukishafungua Hoverwatch kama hivi, anakuambia ni free phone track, self track recording, SMS, history call and audio, camera, location, WhatsApp, Facebook, Snapchat, Skip, Instagram, Telegram, internet activities and calendars, contacts. Yani kila kitu kuhusu simu husika vyote unarekodi. Hata kamera yake unairekodi. Okay, ukishafika hapa utakliki sehemu ya email. Hapa email. Ukishaingia sehemu ya email utatakiwa uandike email yako hapa. Email yangu labda ni jiriwastv, jiriwastv@gmail.com. Hapa chini kwenye password hapa utaandika password zako unazotaka. Sasa ukishagusa hivi wanakuambia sorry, this form is not supported. Would you like to go to the original to fill the form? Wanakuambia fomu hii sio sahihi. Sawa, je, ungependa kwenda kwenye fomu sahihi na kujaza fomu? Utasema ndio, yani utakliki neno okay. Utasubiri itatoka hapa na kufungua peji nyingine ambayo peji hiyo ndio original kwa ajili ya Hoverwatch, ambayo utakwenda huku kujisajili na kudownload Hoverwatch. Ukishafika huku sasa kwenye Hoverwatch utakuta hii sehemu ya email na sehemu ya password hapa Hoverwatch. Email na password, kama hapo unaandika email yako hapa juu, hapa chini unaandika password, alafu una click hiki kibutton cha hapa cha kimeandikwa agree terms of services, utakipiga tiki hiki. Ukipiga tiki utakliki hapa sign up free. Very sorry, very sorry kwa mtandao, but will not. Okay. Baada ya hapo utafungulia page nyingine hapa, atakwambia hapa ni sheria zao na vitu vingine. Alafu hapa chini imekuambia how to install. Katika how to install hapa kuna sehemu imeandikwa download apps. Utakliki haka ka link ka hapa chini download app.
Watakwambia this type of file can harm your device. Do you want to keep setup? Utasema ndio. Okay. Downloading hapo application na download. Tukiangalia huku juu tayari application inataka i-download hiyo. Utasubiri ita download mpaka imalize. Lakini kingine nikukumbushe tena, kumbuka tunafanya hivi kwenye simu ya huyo mhusika. Ni dakika chache sana katika kuunganisha, lakini kwa uhaba wa mtandao kwa eneo nililopo na mimi mwenyewe unaona, ni chanzo cha kufanya muda uongezeke na kuwa mwingi, lakini ni muda mfupi tu wa kuunganisha mambo haya. Utasubiri application iweze kudownload na kumaliza. Kama hapa tunavyoona application ni tayari imekwisha download. Ukisha download unaruhusiwa kutoka kwanza hapa katika hii application. Ukishatoka utakwenda katika sehemu yako ya download hii hapa. Utaklik hii application kwa ajili ya kuinstall. Hapa sisi tulisha install, ndio maana hapa tunairudia. Ngoja nikuonyeshe. Usubiri i-install mpaka imalize. Na raha zaidi ni kwamba hii application ikisha install kwenye simu unaweza ukaihide na kitu kizuri, hata mhusika kaitafuta kaipata, lakini atakuta imeandikwa Signals Service, yani ni huduma za simu tu. Atajua ni huduma za simu kufanya simu yangu ifanye kazi. Haijaandikwa hacking, haijaandikwa nani, umeona? Imeandikwa Signals Service. Oh my God. Okay, inachelewa kuinstall sana, lakini hapa katika simu yangu ni kwamba imejaa. Huenda hapa hii application imesha install tayari, kwangu imeinstall. Basi kama imekwisha install hii application kwenye simu yako itakuwa open pale, au uta done au uta open. Install tunakuja kuitafuta hover hii hapa, Hoverwatch iko hapa. Oh my gosh, do not install, uninstall, haikuingia vizuri hover. Okay, baadaye hapo application itakwambia open na data click open, imefungua. Baada ya kufunguka application itakwambia do you want to install however this device is will be recording and uploading to your Hover's account ihoverwatch.com. Kwa hiyo sasa Hapa tutatumia ihoweverwatch.com ndo akaunti ambayo tutakako ipata huko. I am going to use this software to monitor, na kwenda kutumia application hii kwa kumchunguza ama kumdirect mtu ambaye ya kwanza ni my kids device, simu ya mwanangu. Ya pili employee device, simu ya mwajiri wangu. Namba tatu mwajiri ama wafanyakazi, hiyo ndio ya pili. Namba tatu my own device, namba tatu simu yangu. Sasa utachagua wewe unataka udirect labda simu ya nani, sawa eh? Ya mpenzi ambao unaweza kuweka tu ndo my kids, mwanao. Sasa tuseme labda kwa mfano nataka to hack simu ya mtoto wangu, ama tunaweza tukasema simu ya mfanyakazi wangu, sawa. Tuta hide icon halafu tuta click what okay. Nakwambia hizi ni sheria zao. Kama utakuwa muda unaweza ukazisoma ukazipitia. Atakwambia tusome ya kwanza hapa hata tuweze kupata kitu. You are aware that the software can record and store, transmit information about device usage and it is user's account activity. Ya kwanza kwamba hii application itakwenda kurekodi baadhi ya vitu na kuvihifadhi ama kuvituma katika kwa kuonyesha kwa matumizi ya mhusika wa simu hii. Okay. Hapa sehemu ya mwisho ni kukubali. I have read and I understood the term of service. Utakuja kupiga okay, utapiga utakuja kuchagua vitu ambavyo utapenda kuvirekodiwe na vitumwe kwako. Cha kwanza ni location, sehemu alipo. Ya pili ni contact. Ya tatu ni call recording. Ya nne ni SMS MMS recording screenshot. Ya tatu ni chatting on screens. Ya nne ni website history screenshots. SIM card hapa nyingine ni website history. Hapa ni SIM card changes log, calendars, rock photo, subscribe screenshot, system events. Tuchukue hiyo kadhaa vitu ambavyo tutavipata huku, tuta click tena okay. Tukishapiga okay, hapa tutakwambia please log in to your However account. Log in kwenye However account. Cha kwanza kwenye However account ku log in, tutaandika password yetu ambayo ni email ni hii jiriwastv@gmail.com, jiriwastv@gmail.com. Utashuka hapa chini kwenye sehemu ya password, utaandika password yako. Kwa hapa mimi naomba nifiche password yangu. Okay, ukishaandika password yako, wakati ushajaza password utakliki neno activate, unafanya activation. Subiri mpaka ifanye activation. Hapa kidogo na mtandao unachangia, atakwambia installing complete. Remember your new pin to open application is 1836. In a few minutes, information received from the device and monitoring setting will be available in the dashboard. Your however dashboard is. Kwa hiyo hapa hii application inakwenda kujificha kuanzia sasa katika hii simu. Kama tutakuwa na mabadiliko tuliojaza vibaya, tunataka tubadilishe kwenye application hii, itajificha. Ili kuweza kuitoa, utakwenda katika sehemu yako ya kupiga, utapiga 1836 18 36, 18 36. Lakini pia ukitaka kuangalia hizo taarifa zako utabonyeza hii HTTP double mkwaju hii afu i howeverwatch.com, alafu ndo sehemu ya kwenda kuangalia akaunti yako. Sawa? Kwa tufanye hivi. Hii tu wametuambia ni nyota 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 1836 leli leli leli, ndio tunaona application, tunakwenda ku close. Sawa? 18 36. Okay, tunakwenda kuifunga hapo, tunakwenda close application kabisa. Please activate device sub administrator to increase however protection. Tuta click OK, connect, activate. Okay, hapo ndo tayari tumekwisha unganisha na ndo mwanzo sawa wa kuweza kuunganisha huduma hizi. Hapa tumeona baadhi ya vitu ambavyo vimekwisha rekodiwa baada ya sekunde hii tu, sawa. Kwa hiyo tunaweza tukakata. Tutakuja huku kwenye simu labda tunaweza tukapiga kujaribu kupiga simu tuone kule baadhi ya taarifa kama zitaweka. Muda kuna mitandao ya kijamii mingi tu, lakini
Welcome to Halotel Customer Care. For Swahili, press 1. For English, press 2. Karibu Halotel, huduma kwa wateja. Kwa Kiswahili, bonyeza 1. Kwa Kiingereza, bonyeza 2.
hapa tumejaribu kupiga tu simu. Kuanzia hapo taarifa zitakuwa zinarekodiwa katika hii simu ya mhusika. Simu, meseji za WhatsApp, za Instagram, za wapi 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 kote zinakuwa zinarekodiwa na application hii kwenye hiyo simu ya mhusika. Hasa baada ya hapa utampa simu yake na wewe kuendelea na mia zako. Sasa wewe nawe katika simu yako utapaswa kwenda kufanya yafuatayo. Tukisha kuwa tumempa simu yake mhusika, kumbuka tuliyoyafanya yote tunafanya kwenye simu ya mhusika, si kwenye simu yako tafadhali. Baada ya hapo tutakwenda kufungua tena application ya Chrome katika simu ama katika kompyuta. Kama hauna simu labda ya touch, umesikia sikia tu mwenzako, unganisha kwenye simu hiyo ya touch ya mpenzi wako issue hii, alafu baadaye omba simu tu ya mtu ama kompyuta, na ingia kwenye mtandao kwenda kuandika ile nani ya Hoverwatch ile. Kwa ukishamaliza hapo utaingia katika browser ya internet. Katika hii browser ya internet itatudai tuweze kuandika ile application ya Hoverwatch ili tuweze kudownload ama kuangalia taarifa zetu zilizorekodiwa kwenye simu husika. Kwa hiyo hapa tutaandika Hoverwatch, sindika i.hoverwatch.com, ihoverwatch.com. Tafadhali hapa tutatakiwa tusubiri kidogo, kama unavyoona kwenye simu yangu mtandao ndio umekimbia kabisa, kama nimezima data. Tusubiri kidogo, ukirudi tutafungua ihoverwatch.com. Hii ndio application ambayo tutakwenda in kwenye akaunti ili kuweza kutazama taarifa zetu.
Okay, tukisha andika ihaveawatch.com, ukisha click OK hii hapa juu, andika tu ihaveawatch.com, ihaveawatch.com ile nimeandika, alafu ukiclick search ita search na baadaye itakuleta katika kipengele hiki ambayo ndio dashboard yako. Hii ndio dashboard yako. Sasa hapa kinatuonyesha kwamba dakika tatu zilizopita, kwa maana tumeunganisha tu. Sasa tunaonyesha dakika tatu zilizopita. Application hii ya Have Watch unaweza ukainunua kwa kufanya malipo, ambayo hii utaitumia milele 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 ukishainunua. Kwa hiyo sasa hapa wametuonyesha dashboard amba report, location, calendars, contact, setting na vitu kadhaa. Anakuambia no event recorded for this period. Kwa kipindi hiki hakuna kitu kilichofanyika katika simu hii. Ni kwamba sijatuma message kwenye simu hii, sijatumiwa message kama ulivyoona tumeanza kuchati, wala sijatumiwa message ya WhatsApp hapa. Lakini pia katika location yangu sijawasha. Kwa hiyo kwenye simu mhusika nitakushauri pia uwashe hii location ili kuweza kupata hizo taarifa. Hapa ni site ya kurefresh, utarefresh kama una wasiwasi labda kuna taarifa hazijatumwa. Na baada ya hapo, kama hapa taarifa zipo, utakuta zimetangulia hapa chini hapa. Kama ni WhatsApp utakuta hapo, utakuta nini nini nini, vyote unavikuta viko hapa chini. Kwa hiyo ni kazi yako tu kuweza kukagua sasa. Lakini kumbuka tunaunganisha kwenye simu ya mhusika, tunaunganisha kwenye simu ya mhusika huduma hii. Asante sana. Okay, hii ni sehemu ya all contacts, bado haijatuma taarifa zozote kutoka kwa simu ya mhusika kwa sababu bado hajaanza kuitumia simu yake kiufasaha, ambayo simu yenyewe tulounganisha ndio hii hii. Katika hizi program sijafanya chochote. Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza, zingatia hizi stage ya kwanza mpaka ya mwisho ili kuweza kupata taarifa zilizo kamili. Sikudanganyi, hii huduma inafanya kazi 100% na ndio maana wakaweka issue hapa. Hii ni trial, nakwambia trial expired in 4 days, buy now. Unanunua hii application kuweza kufanya hivyo kwenye simu ya mhusika, maisha kabisa. Hii ni rahisi sana. Lakini pia tunapokuwa tuna install application ya kufanya hacking katika simu, ni bora zaidi tukazingatia mambo yafuatayo. Cha kwanza, ili kuweza kuinstall hapo, kwa sababu umeangalia video hii lakini si kwamba ulikuwa unafanya, utapaswa kwenda katika sehemu ya setting kwenye simu yako na kitu kifulani hivi kinaitwa unknown resources, kwenda kukiwasha kama kimezimwa. Utakwenda katika faili la setting. Ukishafungua setting, utachagua neno security. Ukishachagua neno security utashuka, oh my god, utashuka chini hapa kuna sehemu imeandikwa unknown resources. Hakikisha hii sehemu ya hapa juu hii unknown resources hii hapa hiyo imepigwa tiki, unknown resources hii hiyo hapo, hiyo unknown resources hii iwe hivi. Kama haina tiki, hakikisha unaliweka hili tiki hii unknown resources hapa juu. Baada ya hapo utatakiwa kwenda tena katika application ya Play Store. Sawa, hii hapa mtandao umetukimbia tena.
Shuka hapa, kuna sehemu imeandikwa Play Protect. Hii sehemu ya hapa hii kwenye application ya Play Store, njoo mpaka hapa kwenye Play Protect, utaigusa Play Protect, utasubiri Play Protect ifungue. Hapa kwenye Play Protect hapa chini kuna sehemu ya kukagua application ambayo inakuwa na viboksi viwili. Hapa nakuambia full scanning turned off, tumeizima hapa, ndio maana tu download ile application. Sasa hapa chini kutakuwa na viboksi viwili ambavyo viboksi vitapiga tiki. Ukipiga tiki ni kwamba huruhusiwi kudownload application ya hacking yoyote kwenye simu ya mhusika. Lakini hapa tuko safe kwa sababu tumeshapiga tiki katika hii application ya Play Store katika kipengele cha Play Protect, ndo tukapata ruhusa ya kuweza kudownload mafaili. Ukiona iko hivi, ikiwa imewashwa hivi, ni kwamba hauruhusiwi kuweza kudownload ikiwa hivi. Sasa utakiwa uizime. Shukrani sana, naitwa Swahibu Hassan Jiriwa, lakini nikupongeze kwa kunami mpaka mwisho wa video hii, lakini pia pole kwa matatizo ya mtandao kidogo ambayo yamejitokeza nje ya uwezo wangu, nje ya uwezo wetu pia mimi na wewe, kwa sababu kikubwa ni kukuletea huduma karibu. Lakini kumbuka kwa kupitia application zetu, kwa kupitia website yetu ya www.jiriwasbusiness.site tunaweza kukuwekea hii linki na kwenda pale kudownload na kupata kitu kilicho bora kabisa. Nitakuwekea hii website hapa chini ya video yangu, alafu kisha utaitumia website kuingia na kwenda kutafuta hii application, utaipata kirahisi kabisa kabisa kabisa. Naitwa Swahibu Hassan Jiriwa. Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kwa JiriwasTV. Lakini pia katika mtandao wa simu ya kawaida, wewe mtumiaji wa Tigo utanipigia kwa 0716 4373 11. Na mimi ninatosha wa mitandao mingine tutajuzana zaidi. Ninayo Tigo, Voda, Halotel, lakini hiyo ndio namba ipo active all time. Thanks for watching my videos. Make sure you subscribe. Asante.